Tajiri wa Yanga ni Ghalib GSM. Huyo ndo tajiri, tunapoongelea tajiri wa Yanga ndo huyo. Tajiri wa Simba ni Mohamed Dewji Mo, hiyo inajulikana. Na tunapenda kuwashindanisha watu kati ya Mo na GSM, nani tajiri zaidi ya mwenzake? Ila kama unaenda mbali utagugo, ukigugo tu hapo ukiandika tajiri namba 1 Tanzania anatokea Mohamed Dewji. Ukiandika tajiri kijana Afrika namba 1 anatokea Mohamed Dewji. Sijui GSM namba ngapi, sitaki kujua. Ila mimi kuna kimzani changu hapa ninacho. Kuna ile kauli inasema mwenye pesa aongee maneno mengi. Ile kauli ile ipo. Yanga walikuwa wanahitaji mchezaji design ya Mpanzu, na sio kwamba wanahitaji Yanga wanahitaji quality ya mchezaji kama Mpanzu, na sio kumhitaji tu, walijitahidi kumlagai au kumwambia, kumshawishi aje kucheza Yanga. Sasa angalia, Yanga amekaa miezi hiyo 4 kumshawishi Mpanzu aje kucheza Yanga. Maneno mengi, si unajua ukiona hela, oh, takujengea jumba Bahari Beach, oh, sijui takufanyaje, ukija utacheza na Pacome, oh, mara takutafutia mwanamke kama Aziz Ki, oh, mara sijui takupeleka wapi. Maneno kibao, vikao viishi kwa Mpanzu Gravity. Mdao si Simba hatukumwambia Mpanzu kama tunataka tumuongezee mkataba au tunataka tuachane naye, hatukuonyesha nia yoyote. Wao vikao na kutumia machawa, oh, Mpanzu ana mapenzi na Yanga, oh, Mpanzu anacheza tu Simba, akili yake ipo Yanga. Kila mtu mara oh, kashika kichuka kishika uchumba kumlagai, maneno mengi, hakuna pesa. Miezi hiyo 4. Ona sasa wenye pesa tajiri. Mo katumia dakika 5 na sekunde 30 tu. Kamfuata tukamuuliza swali rahisi. What is the problem Mpanzu? Mpanzu akajibu, problem is money brother. Okay, no problem. Keep there, keep there. Kampa bilioni 1. Sign, sign, contact. 2 years, 2 years. Okay, no problem, no problem. Mchezaji wao ambao walijitahidi kumlagai ndani ya miezi 4, tajiri katumia dakika 5 na sekunde 30 kumalizana naye. Pesa, tafuteni pesa. Maneno mengi, oh, ukija utacheza na Aziz Ki, oh, takupa mwanamke kama Aziz Ki. Mara oh, utacheza na Pacome, muoni Pacome ana furaha.